Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Moja ya habari kubwa ambayo imetokea mkoani Kilimanjaro hii leo ni hii ya watu wanne kujeruhiwa katika eneo la Bomang'ombe wilayani Hai mkoani Kilimanjaro. Mnyama aina ya chui amevamia makazi ya watu ikiwemo eneo la hospitali pamoja na nyumba za kupumzikia wageni. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro, askari wa wanyamapori waliweza kufyatua risasi 3 na kuweza kumuua. Inadaiwa kwamba kama endapo ingeachwa ingeweza kusababisha madhara makubwa kwa binadamu.
Ameuliwa hapo baada ya kuwa amefanya majeruhi kwa wagonjwa ambao walikuwa wameenda pale kwa ajili ya kupata huduma katika hospitali ya dispensary inaitwa Huruma. Tukio hili limetokea, taarifa zimetufikia majira saa 2 za asubuhi, na mara moja OCD wa wilaya Hai na kikosi chake alifika mara moja eneo la tukio akishirikiana na askari wa TAWA, walifanikiwa kumuua huyu chui ambaye alishaleta madhara kwa watu watatu. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa wananchi watoe taarifa mara wanapoona wanyama hawa wamefika kwenye maeneo yao, kwa sababu ukienda kumvamia pengine anaweza akakuletea madhara zaidi. Na kwa kuwa tuko na ofisa wa TAWA, aweze kutoa na namba zake za simu kwa ajili ya hebu akata na nani, hebu apige picha kwa wakati unamshikilia. Wewe mwenye kupiga picha.
Wala nyanyuke. Wala wewe ni mtu. Mimi nataka meno. Mimi nataka ngozi yake jamani.
Hospitali. Hospitali hapa.
Yaani hivyo kwa sababu pamoja na kuumia huko.
Kwa jina naitwa Abdul Saidi. Natokea mtaa Msikitini, wilaya Hai hapa Bomang'ombe. Ni kweli leo tulikuwa tunaenda kwenye shughuli zetu. Tumetoka hapo hivi katika kuelekea kwenye mashughuli yetu, kuna dada akawa anapiga ukunga. Kwa hiyo jamaa yangu akakimbilia na mimi pia nikawa namfuata nyuma, nilikuwa naye pamoja. Lakini wakati namfuata nyuma, cha kushangaza mimi niliogopa hatari. Nilimuona chui amemrukia jamaa yangu akamwangusha chini ti. Yaani sikuamini. Sababu ni kitu cha ajabu kuonekana chui mjini, ni kitu cha ajabu eti ni mjini hapa. Wilaya Hai ni mjini sasa hivi hapa Bomang'ombe jamani. Sasa sijajua huyu chui alitokea upande gani wala nini. Na amemrarua dada tumbo, kamrarua dada yetu tumbo. Jamaa yangu ndio huyo kama yuko hapa hospitali mnavyomuona yuko hapo hivi. Hivyo, yani mpaka nikashangaa nini, ni chui alotumwa au ni chui wa kweli wa hifadhi au yani sijaelewa. Mpaka sasa hivi unavyoniona hapa dada yangu, niko hapa niko namwangalia jamaa yangu hapa. Sijajua sasa hali yake itakuwaje hivyo.
Aina ya chui ambaye jeshi la polisi lilipokea taarifa kwamba kuna chui ameingia kwenye dispensary inaitwa Huruma na tayari kuna wananchi watatu walikuwa tayari wamejeruhiwa. Kwa hiyo jeshi la polisi kwa kushirikiana na maofisa kutoka TAWA walifika mara moja eneo la tukio na kuanza kumsaka huyu mnyama chui Ambaye tayari alikuwa ameingia kwenye mabanda, anaruka kutoka eneo moja kwenda lingine kwa umahiri na ujasiri, kwa sababu mazingira yale yalikuwa hakuna namna ya kusema kwamba angeweza kumuokoa huyu mnyama, kwa sababu tayari ilishafika kwenye hali ambayo sio rafiki. Ndipo ilipokubaliana kwamba huyu mnyama sasa namna ya kuweza, kwa sababu ameshajeruhi watu, ilibidi apigwe risasi 3 ambazo ziliweza kumpunguza nguvu na sasa mnavyomuona amefariki. Kwa hiyo hapa jirani tuna hifadhi. Kwa hiyo niombe wananchi wanapokuwa wanaona wanyama kama hao watoe taarifa kwenye vyombo vinavyohusika. Hapa kuna TAWA, kuna polisi, ili tuweze kuchukua hatua za haraka kuepusha madhara ambayo angeweza kutokea kama haya ambayo wamejeruhi wananchi hawa. Lakini pia ninaye mtu wa TAWA anaweza akaongea, kwa sababu ndio wahusika wakuu na swala la wanyama aina ya chui ambaye jeshi la polisi lilipokea taarifa kwamba kuna chui ameingia kwenye dispensary inaitwa Huruma na tayari kuna wananchi watatu walikuwa tayari wamejeruhiwa. Kwa hiyo jeshi la polisi kwa kushirikiana na maofisa kutoka TAWA walifika mara moja eneo la tukio na kuanza kumsaka huyu mnyama chui ambaye tayari alikuwa ameingia kwenye mabanda, anaruka kutoka eneo moja kwenda lingine kwa umahiri na ujasiri, kwa sababu mazingira yale yalikuwa hakuna namna ya kusema kwamba angeweza kumuokoa huyu mnyama, kwa sababu tayari ilishafika kwenye hali ambayo sio rafiki. Ndipo ilipokubaliana kwamba huyu mnyama sasa namna ya kuweza, kwa sababu ameshajeruhi watu, ilibidi apigwe risasi 3 ambazo ziliweza kumpunguza nguvu na sasa mnavyomuona amefariki. Kwa hiyo hapa jirani tuna hifadhi. Kwa hiyo niombe wananchi wanapokuwa wanaona wanyama kama hao watoe taarifa kwenye vyombo vinavyohusika. Hapa kuna TAWA, kuna polisi, ili tuweze kuchukua hatua za haraka kuepusha madhara ambayo angeweza kutokea kama haya ambayo wamejeruhi wananchi hawa. Lakini pia ninaye mtu wa TAWA anaweza akaongea, kwa sababu ndio wahusika wakuu na swala la wanyama.
Jessica Elfas niko.
Aha.
Yaani mimi nilikuwa nafanya usafi bafuni. Sasa yaani nilikuwa nasikia tu kama purukushani kuna bafu huko nyumbani.
Bafuni wapi?
Nilikuwa nasikia kama purukushani kuna bafu ambalo halitumiki. Sasa ile namalizia pale kwenye korido hivi. Nikashangaa kitu kimetoka kwa nyuma kimenirukia. Mara kwanza nikahisi labda kama ni nyumba imeniangukia. Yaani sikuelewa kabisa, yani hata sikufanikiwa kumuona, lakini nilikuwa kama nimechanganyikiwa mimi. Basi sikuweza kuelewa kwamba ni mnyama gani au ni nini. Ndo nikapata upenyo, kumbe limeshakimbia, ndo nikakimbilia ndani. Ndo nikasikia huko nje watu wanapiga makelele, sijui chui, sijui chui. Ndo nikaletwa kwa hospitali.